Comment section mmoja akiwa na shida pia simameni hapo, because nataka kucharazana sasa. Wacha nicharaze hawa watu, wacha nicharaze
Enda nalo.
hawa live creators akina Peter Kioi na wengine ambayo wako na platform kubwa kubwa, kwa wanajifanyanga ni platform kubwa. Kama isaidii watu ni ya nini? Kama platform yako huwezi pandisha mtu juu akiomba unga, huwezi mpandisha akiomba dawa, huwezi mpandisha wakati ako na birthday yake umwambie hata birthday, huwezi hata kumuongelesha, yako ni ya nini? Wacha niwaambie comment section. I want to repeat this. Say no kwa kutumiwa. Sema no. No kwa kutumiwa. Na nimeanza campaign. Hii campaign ya kusema no kwa kujuana, no ukabila, no kwa kutumiwa. Kama sikusaidii, usinisaidie. Tukua tunapiga story, tukule story. Unga jinunulie kwako. Kama sikusaidii, tusisaidiane. Kama platform na nyinyi wengine ndio mnajua, acha nikwambie kweli. Me, I applaud Mwiti for the first time. I'm giving him a positive comment, by the way. He always play matches. Akimaliza watu wako juu. Chukueni unga, chukueni breakfast. Si lazima ikue amepatia watu 2000. Si lazima amekuwa watu amepatia watu 5K ama 1K. Si lazima akuwe amepeana 1 million. Anaweza peana hata shilingi moja ambayo iko na peace. Lakini kuna kitu inaitwa sisi kwa sisi kwa hii TikTok. Wacha leo niwaambie. Inaitwa sisi kwa sisi.
Kwa sisi.
Murudie hapo nyuma. Sisi kwa wanapigiana simu WhatsApp.
Kwa sisi.
Wanaambiana fulani tutaka kumsupport. Wanaenda hapo wote. Wanapigiana, wanaambiana huyu hatutaki kumsupport. Na ni hivyo. I am telling you the reason why hii profile yangu inakaa hivyo is because I walk alone like that animal. Let me tell you. That is why I walk alone. Because kuna watu huku they want to use you and then wao wakisha kutumia wanakutupa hivi nje. Kama leo umeamka asubuhi ama ni jioni kwenu, sema no kwa kutumiwa. Mtu anakuja na let me ask you today. Tunacheza game saa hii. Twende nalo, twende nalo guys, twende nalo, twende nalo. Guys, we are losing our streaks, we are losing. Who are we? Who are we? Are you with them? Because utatuma gift yako afunge live. Mtu mmoja akikuja kuwa mgonjwa na mute kwa comment section. Who are we? Ulizeni hao watu siku moja kwa guest ama kwa comment section. Mimi nitawajibu, kujeni muulize nitawajibu. Nauliza nyinyi wenye mnaambiwanga let's go, where are you going? Let somebody play the game. Let somebody help people. Kama kuna shida hata hawawezi kuja kwa live yako kupanda wakati mnasaidiana. Hawakuji. Hawakujangi.
Yeah. By the way, you are the only person mwenye unapana kwa hizi lives zetu, by the way, Peter.
Wanakuwa
You are the only person mwenye unakujanga kututembelea sisi wananchi wa chini.
I am telling you, hakuna mwananchi wa chini. Wacha nikwambie leo Paulina, wacha nikwambie, don't let TikTok followers make you feel like ati mmoja ako juu mwingine ako chini. Sisi wengine ni omba omba tukuwa na 1 million followers, ni maisha hatuna, ni followers tu tuko nao and they don't translate to money. Again, let me tell you, having viewers does not make you rich. Again, listen. Kuna mtu comment section mwenye hana level, ako level 0, hata ni pseudo na ni bilionea milionea. Kuna mwenye ako level 35 na hana kitu.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Kuna mtu mwenye ako kwa hii comment section ametulia na pesa iko kwa bank. Kuna mtu sisi tukiropokwa, kenye naropoka kwake ameweka mpaka mashine ya kuhesabu kwa nyumba. We are not going to intimidate and to look down upon others. Let me tell you, Paulina, today, everybody deserve respect and help.
Yeah.
Nikienda kwa live kuna watu wawili, chila hapo. Saa ingine nashanganga mtu akipata live kuna watu wawili, hawezi kaa hapo. Kwa nini asikae? Kaa hapo, msikilize, si amekufollow, msikilize.
Yeah.
Aya, ameamua Peter Kioi, tusikilize music. Hata kama umekataa kukaa hapo, kaa hata dakika 10 ama 20 uende. Hii ujinga ya kutaka ku enable watu kwa hii platform ndio mbaya. Don't enable them. Ati unakutana hakuna celeb TikTok wa tap tap, wacha niwaambie leo, hakuna. No, but I am not calling even myself one. I am not even close to.
A celebrity is someone that can be celebrated on the things that they do and they can stand for their lives without being tapping here. Hakuna watu ni ombaomba tu, tofauti ni range ya kuomba. Mimi naomba hivi, huyu anaomba hivi, huyu anapewa hii, huyu anapewa hii. Let's normalize to make people equal. Thank you so much. And don't ever simp. And I'm telling you, usiwahi kufanya shida yako mtu akudharau. Amekuja hapa umekuja comment section umemwambia naomba unga, alafu anakumute. Next time kuja na soda umwambie wewe ni umbwa na uende. Enda kabisa. Hakikisha roho yako imekuwa satisfied.
Yeah.
Ukienda kwa live ya mtu, ukienda kwa live ya mtu uone anakudharau, mwambie vizuri, I am the one mwenye nakukalisha, mimi ndio nakumake ukue who you are.
Thank you, QM here for you.
Ati mnaenda kwa nyumba ya mtu, kazi ni kufungulia mafriji, kazi ni kukula vile tunakula, kazi ni kuambiwa twende YouTube. Ambieni hatuna fare, mtupe fare kwenda hiyo YouTube sasa. Ati oh, sisi I am going to do this, let's run all this together. If they are never standing for other people, you don't stand with them. Kwani unajua you are telling, you should be telling them.
Kazi Peter Kioi, Peter Kioi, tulia, kunywa maji ndugu yangu, ni charaze hapo kwa fridge.
Mimi nataka kuwakanyaga
Kazi ni saa ile wamesota, watuonyeshi fridge.
charaza kila mahali.
Wakifanya mabirthday wapatiwe mapesa, ndo tunaenda kuhapa kuonyeshwa fridge vile imerestokiwa mpaka na Fanta za aina aina, mpaka ma Minute Maid za aina aina, masmoki na kila kitu. Na hawa Team Tappers ndio wamewafanya wanaka hiyo maisha, eh? Amnanga hata adabu mkitufungulia mpaka mafriji zenyu. Mnafikirianga pia sisi hatuna fridge ama ni nini? Ati you know I have restocked my fridge. These are the sijui place of drinks. I cannot open that place because of TikTok. Alafu mnaoneshwa masmoki. Wachangeni ujinga, grow up. Bullshit.
I want to say this. I don't want to blame
Yeah,
the Luo community.
Thank you.
ni mtu akibisi ni chwalo.
Akuki, I don't want to blame the Luo community for coming together waseme we are helping sisi kwa sisi. It is because hawa watu, they only prioritize on themselves. These TikTokers are just tumbocrats. Hebu kutana na yeye hapa hapa mtaani uone kama hata atakusalimia. Wanakuavoid kama mafi, ni kama unanuka. Ukiwasalimia wanakuwevia, are they presidents? Kino wao. Mimi siwezi waabudu, wacha nikwambie ukweli. Afadhali nikae na dry muscle kama sina kitu na unipe heshima yangu. Kama uniheshimu sikuheshimu. Ile kitu unaleta, I bring it on the way you bring it on. I deliver what you order. Una beep na kupigia saa hiyo hiyo na kukanyaga vile, na hakuna, wacha nitangaze, hakuna TikToker mimi nitapatia respect kama una earn yourself respect first, then I respect you. Tuheshimiane.
Yeah, respect is earned.
Hii TikTok, wacha tuambie kitu. Hii TikTok unashangaza mpaka comment section wanauziwa uoga. Unakaa kama mtu ni mzazi wako. Mama yako peke yako ndiye anafaa kukuorder, baba yako ndiye anafaa kukuorder. When somebody is telling you, mwambie vizuri, this is not a bank account. This is a TikTok account. When it is deleted, we don't know you. Let me tell you example. Juzi tu US wakati wameban TikTok for once, once tu. Wale ambao wako na blue tick US walikuwa wamekaa aje kama mayatima. Nobody knows you. Who knows you out here? It is humanity that makes you to be relevant. Be a human for once. Ukitoka hapo nje unafaa ujue kwamba hiyo kaburi haijichimbi, hiyo kaburi haujiweki hapo ndani, hiyo jeneza haijinunui na haijipeleki, haina miguu.
Thank you, Bwana. Ashaita thank
Unahitaji watu. You need people. Sometimes you have money but because you have nobody, your money makes you to suffer. Some people have money but they are suffering. Some people have money but they have no peace. What starts to create peace of mind? Hata sahi wakuwa maadui 500 hapa. When I stand to the public there, they will say, leave Peter Kioi alone. Not because of money. It is because there is some kind of humanity in you. Hata niwakosee aje nije niwaambie mnisamee. Mtanisamea. That is how it is. That is how it is. That is how it is. It is because of humanity. Sasa nyinyi mnakuja hapa mnadharau hapa comment section na ndio wanawalisha. Unakuta mtu ako comment section ni pseudo anakuongelesha tu vizuri, huu unamtusi na kumbe yeye ndiye anakutumianga M-Pesa na hujui ni yeye. Sometimes hata unaweza tukana huyo gift yako kama hujui because amekuja kukujaribu. Amekuja kwa DM yako. Mnafunga ma DM ndio msiambiwe I love you oh nini. Wengine wanafunga kwa sababu wasiambiwe tunaomba.
Enda DM zao saa hii.
Ah, pita hapo kwa gift na kutukana.
Peter,
Wengine hata hawakuji na sudo, wanakutukana na uliwatumia pesa 2 days ago. Hawana adabu.
Unaona?
Peter, acha nikukatizie hapo kidogo.
I'm telling you. I'm telling you this point. Let me finish this point.
Kuna siku kuna siku
Let me tell you this point.
Ngojea highly favored dakika moja amalizie point yake.
Uh-huh. Let me ninacharazana. Ukienda kwa nini yao, ukienda kwa inbox yao, the next thing you see is account not found. Just because ulisema unga. Kwani njaa yako inataka kukufanya ukuwe mjinga? Mtu akikuonesha madharau, mwambie I can stay without you. Kwani nikuulize, before TikTok ulikuwa unakulia wapi? Lazima akupe? Si lazima akupe. And most of us are the ones suffering. Tunaishi manyumba ya pesa mingi, lakini bila TikTok hatuwezi lipa. Trust you me. Tuna struggle huku nje. Tuna struggle huku nje. We are struggling, but tunataka kuwaonesha tunaweka standards.
Hey, heri mimi.
You are setting standards, setting standards for who? Kama unaishi chini ya mti na mi naishi chini ya mti na wewe unaishi kwa mansion, we are wote tunapumua oxygen. Kama unapumua nitrogen, niambie leo. Usiwahi bembeleza hawa TikTokers. I am telling you, don't ever. Hata mkienda kwa club, oh, hataki kukuongelesha nini, mwambie akwende na huko. Kaa hapo next na yeye na umwambie kino, wewe toka hapa karibu na mimi, enda zako, kwa sababu nimewambia leo, take your viewers or your views to where you are respected. Where you are not respected, cut them off. Hawa wote ni maswara tu.
Hapo sasa. Thank.